Basi leo tuko Kahama, tunaongelea mada hii moja. Ni mada gani hiyo?
Tunaongelea kuhusu malalamiko ya migodi na madini katika nchi yetu hii. Nani abebe lawama? MiniBuzz, toa hoja.
Toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja, wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz.
Panda!
MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Karibuni Tanzania kwenye kipindi cha MiniBuzz ambacho kinawajia kwa nusu saa nzito ya majadiliano ya Kitanzania sasa hivi saa 12 hadi saa 12:30 kwenye kituo hichi kipendacho cha TBC1. Kama unajiuliza MiniBuzz iko wapi, tuko kwenye ziara yetu ya mkoa wa Shinyanga, tuko kwenye wilaya ya Kahama, tunaendelea kuongea masuala muhimu ya Kitanzania tukiwa hapa. Kwa kama unatazama kutoka mkoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu tuungane pamoja na tuweze kujenga taifa letu kupitia sauti yetu au koromeo. Huu mfupa huu bwana bibi ni mdogo huu, unashiriki actually sio huu, huu na ulimi.
Balaa, unameza vitu eti,
Kwa hiyo hii hapa hii koromeo na ulimi wetu,
lakini ulimi nao sumu, unachota tu.
si ndio? Ukichota bila akili. Lakini sisi tunaamini kupitia sauti inayotoka kwenye koromeo na mdomo wako katika kuleta maendeleo. Kwa karibu nasi, jina langu Daniel Kijo na niko na nani ambaye ni rafiki yangu sasa hivi atakuwa mwanamgodi sasa. Wewe
Wapi? Nipo Shinyanga, alafu niko Kahama, wilayani Kahama, ninachota tu
nini? Taabu Matiti.
madini, ninachota tu
Na unasalimiaje kwa Kisukuma?
kwa saizi mchana au asubuhi?
Muda wowote unapotaka.
Hii asubuhi nasema mwangaruka, mchana nasema mwadera.
Anyway, mapumziko mafupi, tukirudi baada ya kwanza nzito muhimu ambayo tunaendelea kufollow hii masuala ya migodi, tukiwa kwenye wilaya inayosifika kwa migodi na dhahabu. Tutaongelea swala zito la kitaifa ingawa tunatoka kwenye perspective ya Kahama. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunazungumzia mada nzito, mada ambayo inasema je, malalamiko ya wananchi kwenye migodi, nani wa kubeba lawama?
Malalamiko ya wananchi kwenye migodi au malalamiko yetu kuhusu sekta hii ya migodi, nani abebe lawama? Mara nyingi sana bibi tunasikiaga kamati ya madini imetengwa, wameenda kutembelea mgodi fulani, wanaenda na ndege, wananchi walalamika. Tunasikia wabunge wakipiga kelele mikataba mibovu ya migodi kwa muda mrefu. Tumekuwa tukisikia ya maswala, wananchi tumekaa kimya. Kuna wakati tunasikia vitu vingi watu wanasema kwenye midahalo kwamba katiba ibadilishe sera ya migodi na umiliki wa ardhi ili wananchi wafaidike. Hayo tukasema ili tufaidike Watanzania, tuzame ndani tuongee na Tanzania kuhusu sekta ya migodi ili tubadilishe kitu gani.
Tuzame ndani
Sheria ya ardhi inasema kwamba mali yote iko chini ya serikali na rais na wananchi ambao ndio sisi tunawamiliki actually hawa wawili.
na watu wa mgodi wenyewe.
Actually ukiangalia serikali iko kwa ajili yetu, wenye migodi wamekuja na serikali, lakini mali ni ya kwetu.
Nikuulize swali, kwani serikali na wananchi nani mwenye fursa zaidi eh?
Wananchi. Wananchi. Ingalau hatujui hilo, lakini ni wananchi. Exactly. Kwa hiyo tutaongea katika mihimili mitatu, mafiga matatu: wananchi, serikali na wenye migodi.
Watu wa migodi
Tunasahauliwa sana sisi watu wa chini kwa wananchi, tunasahauliwa sana. Na maana tungekuwa kipaumbele, nadhani madini yangetuweka katika hali yenye maisha bora.
Fanyeje? Unasaulika kwamba unasema haufaidiki wewe.
Sifaidi.
Safi.
Kuna kitu kinapotea katikati hapa, kati ya watu wamiliki wa madini wa migodi na wananchi hapa katikati, ambaye nafikiri ni serikali ndio itakuwa tuunganishe. Kwa hiyo pale kuna kitu kama kinapotea, kuna connection fulani ambayo haipatikani. Huku utasikia kimetoka hichi, lakini huku chini hakifiki, kinakuja kinapotelea katikati hapo serikali. Kwa hiyo mimi nafikiri cha msingi ni serikali kureview, kuangalia upya mfumo wao wa kutoa taarifa kutoka huku. Ingine ni taarifa tu. Unajua wananchi hawapati, unajua mtu anataka asikie tu kitu. Unajua hata kumpa mtu taarifa ni dawa. Kwa hiyo mara nyingi unakuta taarifa haziwafikii wale wananchi wa chini, lakini unakuta vitu vinatoka, huduma zinatoka kutoka migodi lakini hazifiki huku chini.
kwa faida ya Watanzania wagusie kidogo tu, kwa mfano wanatoa nini kutoka migodini, hapa katikati kinafichika.
Yeah. Ni kama hiyo dola 400,000 inayoenda halmashauri. Unafikiri kiukweli ndo inaenda moja kwa moja kwenye jamii ya Kahama imejaa.
Halmashauri ya Kahama.
Haiendi moja kwa moja kwenye jamii. Kwa hiyo which means Hapo katikati kama nilivyosema ndio vitu vinapotelea. Na hapo hivi leo wamesikia kwamba inapatikana dola laki nne, lakini walikuwa hawajui information, walikuwa hawajui, lakini
Wakazi wa Kahama
Kabisa.
hamna taarifa.
Ngoja nikupe sheria yetu ya madini ambayo imekuwa amended ya mwaka 2010 ambayo inasema kwamba mrahaba, sijui kama mnafahamu sheria ya mrahaba, kwamba 4% ya mapato yanayopatikana kwenye mgodi ndio yanarudi Tanzania. 4%
Ongea taratibu.
inajulikana.
Taratibu, walikuwa hawajui.
Sawa, 4% ya mapato ya mgodi ndio yanarudi kwa serikali au Watanzania. 96% ni kama una maembe 100, fikiria hivi, una maembe 100 bibi, alafu maembe 96 unachukua wewe unaondoka nayo.
Mtanzania, unachukua wewe Mtanzania.
Sikiliza, anachukua mwekezaji, sawa, huyu Barrick Gold, huyu Geita, huyu mgodi, whatever, mgodi anachukua, sababu ndio sera, alafu 4% ndio unapewa maembe 4 unapewa wewe, mwenye ardhi, mwenye mgodi, mwenye nchi. Kwa hiyo hiyo ni moja. Mwenzetu 40% Canada ndio inabaki, 60 inaenda.
Lakini sisi asilimia ngapi?
4.
Nilikuwa sijui kama ni asilimia ngapi, lakini kwa mtazamo wangu mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba wale wanaochimba madini hapa wanachukua asilimia kubwa kuliko mapato, kuliko asilimia inayobaki hapa nchini.
Huyu mwekezaji anapolipa ile 4% amevunja sheria au hajavunja sheria?
Hajavunja
Sasa kama hajavunja sheria, nini tunatakiwa tufanye? Mimi nadhani hapo ndipo Tanzania tunatakiwa tuanze kujisukuma. Tujiulize Watanzania kwamba kama huyu mwekezaji kwa kulipa 4% hajavunja sheria, sasa na hatupati tunachotaka kupata, nini tufanye? Dawa pale linabaki ni lile lile kwamba je, kuna uwezekano wa kurekebisha sheria zetu? Kwa sababu ukijiuliza kwamba je, mwekezaji anafuata sheria za nchi? Jibu utapata ndio. Zipi? Analipa 4% kama kawaida, analipa milioni si dola si ngapi zile 400 kwa halmashauri kama makubaliano
dola 400,000.
400,000.
walivyokubaliana, na dola 400,000, na anafanya si nini kulingana na makubaliano yale. Je, kuna uwezekano wa kuyasogeza ya makubaliano yakapanuka zaidi, yakanenepa, eh?
Kutokana na katiba yetu ilivyo, ndio maana sasa tunapata hivyo 4%. Lakini ni wakati mzuri na ni mnene hasa kwa vijana kama sisi na hata sisi wenyewe wakazi wa Kahama katika mchakato huu wa kufanya nini, wa katiba, kuhakikisha tunaweka vile kwamba jamani, sisi kama wazawa tunahitaji kupata asilimia fulani.
Hebu tuone runinga yetu tuone na Mr. Lazaro ambaye anafanya kazi na NGO inaitwa Search for Common Ground, ambao ni NGO ambayo iko katikati, ni neutral party, wana deal na mgodi na wana deal na jamii kupunguza matatizo na kuhakikisha kwamba kati ya migodi na jamii maslahi yanaheshimiwa na watu wanaishi kwa amani.
Jamii.
Kwa hiyo ni mtu muhimu sana.
Ni kweli.
Tulivyokuja hapa Kahama tukasema sisi hatufahamu mazingira haya, hebu wewe ongea hali ikoje hapa Kahama kati ya wadau wawili hawa au wadau watatu, wananchi, mgodi na serikali.
Serikali.
Tumsikilize.
Kwa ujumla ni kwamba wananchi wananufaika kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo wamevipata kutoka kwenye migodi hiyo. Kwa mfano, unaweza kaangalia ukizungumzia masuala ya elimu, kuna watu wamepewa nafasi za kwenda kusoma vyuo. Kuna watoto wanaosoma sekondari ambao wamesponsiwa na mashirika mbalimbali haya ya migodi. Kwa mfano Zwagi, kuna wanafunzi karibia 400 wanalipiwa karo, uniform. Kuna baadhi ya sehemu wamejengewa sekondari. Kuna vituo vya afya ambavyo vimejengwa. Kwa mfano, ukienda maeneo ya Mwenda Kulila kuna kituo cha afya kimejengwa. Ukienda Mavota kuna ujenzi wa kituo cha afya. Ukienda maeneo ya Irongi, ukaenda Kakakora Center, hizi center zimevutiwa umeme. Kuna baadhi ya sehemu ambapo wamepata huduma za maji, kuna visima vimechimbwa, kuna mabomba yamechimbwa. Kero nyingi za au malalamiko ya wananchi, cha kwanza kabisa ni kwamba tuko hapa tunaona mataa zinawaka pale, sisi tuko hapa tuko kwenye giza, huduma ya maji hamna, lakini pale maji yanamwagika. Hizo ni kero ambazo kuta zipo. Kwa mfano, wewe unasema kwamba mgodi uko pale, hamna sheria yote inayobana kuhusu upande wa ajira. Sasa wanasema kwamba okay, kama hatuna technical experts kutoka Tanzania basi watoke nje. Lakini ukija kuangalia asilimia kubwa ya ile management top management, the few who are Tanzanians, lakini sijui kama Tanzania kweli We don't have experts wanaweza kufanya kazi hizo.
Tumetoka kumwona Mr. Lazaro Mapimo ambaye ni program manager wa NGO inayoitwa Search for Common Ground, na akitoa mtazamo wake kutoka party zote hizi mbili. Ameongea kuhusu faida ambazo migodi zinatoa kwa wananchi katika CSR, elimu na kadhalika, lakini pia ameongea matatizo ambayo yapo bado katika sekta hii ya kimazingira, kiuendeshaji, nishati mtu, human resource, nishati watu, human resource,
Yeah, vishati watu.
Rasilimali.
rasilimali watu, eti nishati watu, rasilimali watu.
Rasilimali watu.
Kwa hiyo tumepata mtazamo wake. Lakini tuongee na wakazi wa Kahama.
Kwa nchi kama hii, kwa mji kama wa wilaya ya Kahama, ukiangalia migodi, wilaya inazungukwa na migodi mingapi? The way Kahama ilivyo tofauti kabisa na nchi za wenzetu. Hatujafika huko makao makuu pakoje, lakini inashangaza zaidi kwamba mwaka jana kama sikosei, wamefanya amendment hawa wabunge sheria ya madini wakaongeza 1%
2010.
2010 kutoka 3%. Mimi bado najiuliza kwamba hivi kweli Tanzania wasomi tuko wangapi na malawyers wako wangapi? Wanaishauri serikali vitu vya namna hii, wako kule juu.
Kumekuwepo na wimbi la ukosefu wa ajira na vijana wengi wanaoishi migodini wanategemea migodi ili kupata ajira. Swali linabaki, je, hawa vijana wetu ambao wanategemea migodi kwa ajira, mgodi ambao unahitaji kuajiri wataalamu katika nyanja mbalimbali, wana taaluma katika nyanja hizo za husika za ufundi na nyanja nyingine, wana taaluma ya kutosha? Yani ni experts kwenye hizi nyanja?
Hata kama kuna technical issues za kisheria, za mining laws, za nini, mwisho wa siku hata mtoto mdogo kwa 4% jamani,
Kuna vitu viwili. Kwanza, uzalendo. Wale ukosefu wa uzalendo kwa wale waliokuwa wanaingia mikataba kwa kipindi
uwepo au ukosefu wa uzalendo.